Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2024. Mabingwa mara tatu wa dimba la Euro Hispania wamefuzu fainali ya makala ya mwaka huu baada ya kuitandika Ufaransa ambao ni washindi mara mbili 2-1 katika nusu fainali ya kwanza ambayo ilichezwa jana usiku ugani Allianz Arena Munich, Ujerumani. Mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Randal Kolo Muani aliiweka Les Bleus kifua mbele dakika ya 8 akifungia timu hiyo bao lake la tano, lakini kinda wa Barcelona Lamine Yamal akaisawazishia Uhispania katika dakika ya 21. Akiwa na umri wa miaka 16 na siku 362, ni mchezaji aliye na umri mdogo zaidi kuwahi kufunga bao katika mashindano ya Euro. Kisha kiungo wa RB Leipzig Dani Olmo akaongeza bao la pili dakika 25. Uhispania watapambana na mshindi wa nusu fainali ya pili ambayo itachezwa leo usiku kwenye fainali ambayo itagaragazwa katika uwanja wa Olympiastadion jijini Berlin, Ujerumani siku ya Jumapili tarehe 14. Nusu fainali ya pili hii leo itakuwa baina ya Uholanzi na Uingereza katika uwanja wa Signal Iduna Park saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki. Na kwenye makala 48 ya dimba la Copa America, washikilizi wa taji Argentina wamefuzu fainali baada ya kuilaza Canada mbili kavu. Mabao ya La Albiceleste yalifungwa na Julian Alvarez pamoja na Lionel Messi. Messi amepanda hadi nafasi ya pili katika orodha ya wafungaji bora katika timu za taifa akiwa amecheka na wavu mara 109 ndani ya mechi 186. Anayeongoza orodha hiyo si mwingine bali ni nahodha wa Ureno Cristiano Ronaldo ambaye amefunga mabao 130 ndani ya mechi 212. Argentina itapambana na mshindi wa nusu fainali ya pili kati ya Uruguay na Colombia itakayochezwa alfajiri ya kesho. Kocha Muitaliano Enzo Maresca ameanza rasmi kazi ya kukinoa kikosi cha Chelsea katika uwanja wa mazoezi wa Cobham hiyo jana. Miongoni mwa wachezaji wazoefu ambao wamejumuika kikosini ni Mykhailo Mudryk, Raheem Sterling, Trevor Chalobah na pia nahodha Reece James, ingawa atakosa mechi tatu za kwanza baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu katika mechi za mwisho msimu uliopita. Kumbuka The Blues tayari wamekamilisha usajili wa wachezaji watano kabla ya msimu kung'oa nanga rasmi. Wachezaji hao ni kiungo wa England Kiernan Dewsbury Hall, mshambuliaji wa Uhispania Marc Guiu, kinda wa England Omari Kellyman, winga wa Brazil Estevao Willian pamoja na mlinzi wa England Tosin Adarabioyo. Kikosi cha Chelsea kinatarajiwa kusafiri kuelekea Marekani ambapo watacheza mechi tano za kujipima nguvu kabla ya kurejea England. Tarehe 24 mwezi Julai watakabana kona Wrexham Santa Clara, kisha tarehe 27 mwezi huu dhidi ya Celtic katika eneo la Indiana, alafu tarehe 31 watachuana na Club America katika jimbo la Atlanta, kisha baadaye wagaragazane na mabingwa EPL Manchester City. Itakuwa tarehe 3 mwezi Agosti Columbus. Baada ya hapo watachuana na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Real Madrid tarehe 6 Agosti, alafu watarejea England darajani Stamford Bridge ambapo watacheza dhidi ya Inter Milan. Chelsea inasemekana kwamba haijakamilisha shughuli za usajili na hivi sasa wanamuinda mshambuliaji wa Ujerumani Karim Adeyemi aliye na umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Borussia Dortmund. Klabu ya Lille nchini Ufaransa imekubali ombi la takriban euro milioni 60 kutoka kwa Manchester United wakiwa na nia ya kumsajili mlinzi wa Ufaransa Leny Yoro aliye na umri wa miaka 18. Ni mlinzi ambaye mkataba wake unakamilika mwaka 2025 na amekuwa akimezewa mate na timu mbalimbali ikiwemo Red Devils, Liverpool pamoja na Real Madrid, ingawa nia yake ni kujiunga na Los Blancos msimu ujao. Klabu ya Everton imedinda kuchukua ombi la pili kutoka kwa Manchester United kwa lengo la kumsajili mlinzi wa England Jarrad Branthwaite aliye na umri wa miaka 22. Ombi hilo inasemekana ni la takriban pauni milioni 50 huko Everton wakitaka zaidi ya pauni milioni 65. Hata hivyo, Red Devils wanakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee aliye na umri wa miaka 23 kutoka klabu ya Bologna nchini Italia na vilevile mlinzi wa Uholanzi Matthijs de Ligt kutoka klabu ya Bayern Munich nchini Ujerumani. Manchester United pamoja na Arsenal wanamng'ang'ania fulbeki wa Uturuki Ferdi Kadioglu umri wa miaka 24 Kutoka klabu ya Fenerbahce katika ligi kuu ya soka nchini Uturuki. Red Devils wamekubali ombi la euro milioni 30 kutoka Olympique Marseille nchini Ufaransa ili kumwachilia winga wa England Mason Greenwood, umri wa miaka 22. Vigogo wa Italia Juventus wanaimani kwamba watakamilisha usajili wa Jadon Sancho, umri wa miaka 24, kutoka klabu ya Manchester United. Nayo klabu ya Lazio nchini Italia inapanga kumsajili fulbeki wa Ureno Nuno Tavares kutoka Arsenal kwa takriban pauni milioni 8, huku kiungo wa Ubelgiji Albert Sambi Lokonga akiwa anakaribia kujiunga na klabu ya Sevilla kwa mkopo, kukiwa na uwezekano wa kufanya rasmi usajili huo. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Liverpool ni baadhi ya timu ambazo zinammezea mate winga wa Uturuki Alper Yilmaz, umri wa miaka 24, ambaye anachezea klabu ya Galatasaray nchini Uturuki na alishamiri sana akiwakilisha timu ya taifa katika michuano ya Euro. Vilevile The Reds pamoja na Manchester City wangali wanamuinda winga wa England Anthony Gordon kutoka klabu ya Newcastle United. Liverpool vilevile imeonyesha hamu ya kutaka kumsajili kiungo wa Ureno Kinda Joao Neves aliye na umri wa miaka 19 kutoka klabu ya Benfica, ingawa thamani yake iko juu sana, huku baadhi ya timu zikijiondoa kinyang'anyironi. Mabingwa wa EPL Manchester City wanapanga dau la takriban euro milioni 60 ili kumsajili kiungo wa Uhispania Dani Olmo kutoka RB Leipzig nchini Ujerumani. Ni mchezaji ambaye Pep Guardiola anamuona kama atakayeziba pengo litakaloachwa na Kevin De Bruyne, ingawa hataondoka hivi sasa, lakini De Bruyne huenda akaondoka baada ya msimu ujao kukamilika. Na hatimaye klabu ya AS Roma imemuulizia fulbeki wa Burkina Faso Issa Kabore, umri wa miaka 23, kutoka Manchester City. Kabore aliichezea klabu ya Luton msimu uliopita kwa mkopo kutoka Citizens. Mwisho wa makala leo.